Zaidi ya habari.
Habari gani mwanamchezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu ungane nami mwanamchezo mwenzako Tafil Rashid, ukipenda niite Beki Mtakatifu, na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Na moja kwa moja tuanzie kunako shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA limeiondolea klabu ya Simba adhabu ya kufungiwa kusajili wachezaji baada ya kuilipa klabu ya Teungueth ya Senegal. Awali FIFA ilifungia wekundu hao wa Msimbazi baada ya kushindwa kulipa Teungueth kutokana na mauzo ya mchezaji Pape Ousmane Sakho. Kufuatia mema hiyo ya Senegal kufungua kesi FIFA ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho, Simba ilishindwa kesi hiyo na kutakiwa kulipa klabu hiyo ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo, na haikutelekea na kusababisha ifungue. Baada ya kukamilisha malipo hayo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nao limeifungulia Simba kufanya uhamisho wa ndani ya wachezaji. Na tukiachana na hiyo, Barcelona imechukua alama zote tatu dhidi ya Atletico Madrid na kukwea mpaka nafasi ya tatu kwenye msimamo wa La Liga alama 34 baada ya mechi 15, ambao mchezo wa jana Barcelona aliweza kuondoka na ushindi alama 1-0, ambao goli hilo lilifungwa na Felix dakika ya 28. Atletico Madrid imeporomoshwa mpaka nafasi ya 4 alama 31 baada ya mechi 15 iliyowagharimu Atletico Madrid euro milioni 100 kumsajili Joao Felix kabla ya kumpeleka kwa mkopo Barcelona. Felix ndiye mchezaji wa bao pekee lililoipatia Barcelona alama zote tatu. Kama hiyo haitoshi, aliamua kushangilia mbele ya mashabiki wa waajiri wake hao. Ni habari hiyo naambiwa ni karamu ya magoli katika dimba la Etihad, mabingwa watetezi wa Manchester City wakitoshana nguvu na wageni Tottenham kwa sare ya 3-3, ambako Man City imefikisha alama 30 baada ya mechi 14 ikisalia nafasi ya tatu, huku Tottenham Hotspur ikifikisha alama 27 baada ya mechi 14 ikiwa nafasi ya tano. Na mwanamchezo mwenzangu, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ulikuwa nami mwanamchezo mwenzako Tafel Rashid, kipenda niite Beki Mtakatifu. Bye bye.